Karibu mpenzi mtazamaji wa kipindi cha TMDA na Jamii. Ni siku nyingine tena naiongelea Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba inakuletea mfululizo wa vipindi vyake vya uelimishaji jamii vijulikanavyo kama TMDA na Jamii, kwa lengo la kukuelimisha, kukujuza, lakini pia kukukumbusha mambo mbalimbali ambayo mamlaka hii inatekeleza kwa lengo la kulinda afya yako. Kumbuka, TMDA ni taasisi ambayo iko chini ya Wizara ya Afya ikiwa na jukumu la kudhibiti ubora, usalama pamoja na ufanisi wa bidhaa za dawa, vifaa tiba na vitendanishi ili kulinda afya yako kwa lengo la kulinda afya ya mwananchi. Ninayekukaribisha kutoka TMDA na Jamii naitwa Gaudensia Simwanza na kualika ungane nami toka sasa mpaka pale ninapohitimisha kipindi cha TMDA na Jamii. Nasema karibu.
Afya bora kwanza na TMDA.
Mtazamaji, kama ilivyo ada ya kipindi cha TMDA na Jamii, katika studio huwa tunakuwa na mada au tuna jambo fulani ambalo tunalizungumzia kwa pamoja ili mwisho wa siku wote tuwe na uelewa pamoja kuhusiana na masuala mazima ya udhibiti wa ubora, usalama pamoja na ufanisi wa bidhaa za dawa, vifaa tiba na vitendanishi. Na kwa siku ya leo basi tutaangazia ni namna gani TMDA inahakikisha uingizaji wa bidhaa za vifaa tiba na vitendanishi unafanyika ipasavyo ndani ya nchi ya Tanzania. Na kwa kuletea kipindi cha leo tutakuwa na meneja. Huyu si mwingine, naomba naye ajitambulishe, ila atatueleza nini jukumu lake ndani ya TMDA kabla tujaendelea na mada yetu. Karibu mgeni wangu ndani ya TMDA na Jamii.
Asante sana.
Kwa faida ya mtazamaji, jitambulishe, wewe ni nani na majukumu yako ndani ya TMDA ni yapi? Karibu.
Asante, mimi naitwa Bryson Kibasa, ni meneja ninayesimamia eneo la usajili wa majengo pamoja na ukaguzi wa vifaa tiba pamoja na vitendanishi.
Karibu sana ndani ya TMDA na Jamii. Na kwa siku ya leo mada yetu itakuwa inaangalia ni namna gani sasa TMDA inasimamia eneo la uingizaji wa bidhaa za vifaa tiba na vitendanishi. Labda meneja tusaidie, tunapoongelea vifaa tiba na vitendanishi ni vitu gani hasa hivi tunaviangalia kabla tujaangalia namna gani tunaviingiza ndani ya nchi yetu ya Tanzania? Karibu.
Asante sana na nashukuru. Nianze neno vifaa tiba vitendanishi kwa upana wake ni maneno ambayo yanagusa vitu vingi, lakini kwa lugha rahisi tu ya msikilizaji aweze kuelewa, vifaa tiba inaweza kawa ni kifaa, inaweza kawa ni mashine, inaweza kawa ni chombo au wakati mwingine hata ni kemikali ambayo lengo lake, msingi wake inalenga hasa katika kuchunguza, inalenga katika kuzuia, inalenga pia hata katika kutibu magonjwa kwa binadamu na hata kwa mifugo. Hivyo ni vifaa tiba na mifano ni mingi kama nilivyosema. Unaanza kutoka kwenye vitu vidogo sana vinavyosaidia kama vifaa tiba. Unaweza kuzungumzia mabomba ya sindano, unaweza kuzungumzia pamba, unaweza kuzungumzia kutoka mashine kubwa kama ma x-ray, ma MRI. Kwa hiyo wigo ni mpana sana. Lakini kwa upande wa vitendanishi na vyenyewe vina kazi kama hiyo, lakini kitendanishi zaidi ni kile kifaa ambacho kinasaidia kuchunguza, kupata zile sampuli zinazotolewa kwa binadamu au kwa mnyama kwa lengo la kuchunguza ili kuweza kubaini kuna tatizo gani ndani ya zile sampuli. Sampuli hizo tunazungumzia, unaweza kuwa ni damu, inaweza kuwa ni mkojo au kitu chochote. Lengo ni kwa ajili ya yes, au mate au kitu chochote. Lakini kwa hiyo msingi wa hivi vyote viwili, vifaa tiba, vitendanishi, vinakwenda kwa pamoja, vyote ni kwa ajili ya kusaidia kupata uchunguzi zaidi kwa ajili ya kutibu kwa ajili ya binadamu na wa mifugo pia.
Nakushukuru sana kwa maelezo hayo ya awali. Ni imani yangu kwamba mtazamaji anayefuatana na sisi basi anaelewa nini tunaenda kukiongelea kwa siku ya leo, kwa sababu tuko kwa pamoja kuelewa vifaa tiba ni nini, lakini pia vitendanishi ni nini. Tumeangazia kwa siku ya leo ni jukumu zima la uingizaji wa hizi bidhaa. Tunatambua kwamba bidhaa hizi nyingi zinatoka nje ya Tanzania. Sasa TMDA imejipangaje katika kuhakikisha kwanza hizi bidhaa, tunaongelea vifaa tiba na vitendanishi, vinaingia ndani ya nchi ya Tanzania?
Asante sana. TMDA msingi wake wa kuanzisha kwanza ni kulinda afya ya jamii kwa kuhakikisha kwamba vifaa tiba, vitendanishi vinavyoingia na vinavyotumika wananchi vyote vinakuwa salama, vina ubora, lakini pia vina ufanisi unaotakiwa. Na ili kuweza kufikia hii dhima ambayo mamlaka inatekeleza, taratibu tuliojiwekea, tumeweka mifumo ya kuhakikisha kwamba Yeyote anayetaka kuingiza, kama ulivyosema mwongozaji, sehemu kubwa ya vifaa tiba vyetu vinaingia kutoka nje, pamoja kwamba vipo vichache vinavyotengenezwa pia ndani ya nchi, vinaingia kutoka nje. Kwa hiyo ili mtu aweze kuingiza, kwa lugha rahisi tunasema vifaa vyote vinavyotakiwa kuingia nchini viwe ni vifaa tiba vitendanishi, kwanza ni lazima viwe vimesajiliwa. Hilo ndo la msingi. Na kama havijasajiliwa pia upo utaratibu tunaweza kuzungumza kwa nini vinaweza vikaingia kwa kujiridhisha, lakini msingi mkubwa ni kwamba vivyo vimesajiliwa kwa maana ya kujiridhisha ule ubora wake, usalama na ufanisi wake. Kwa hiyo vyote vinavyotakiwa kuingia lazima vidhibitiwe kwa mfumo huo. Kwa hiyo tunao utaratibu wa mifumo ya kuhakikisha kwamba kila kinachoingia ni lazima kiwe kimesajiliwa, kwa maana ya kwamba taratibu nyingine zote naweza tukaendelea kuzitoa na kuzipata kwenye mifumo yetu na miongozo yetu, namna ambavyo unaweza ukapata utaratibu wa kuingiza.
Kwa hivi nikizingatia maelezo yako kwamba vifaa tiba vyote vinavyoingia nchini lazima visajiliwe. Kwa hiyo tukisema tuangalie ni vifaa tiba vya aina gani hivyo ambavyo vinatakiwa vipatiwe hicho kibali.
Kimsingi vifaa tiba vina makundi, na makundi haya yanagawanya kwa namna uhatarishi wake vinavyotumika. Kwa hiyo tuna makundi kama manne ambayo si makundi ya TMDA peke yake, ni mifumo ya kimataifa pia inayotumika katika udhibiti. Kwa hiyo tuna kundi, tunasema hili ni kundi A, inakwenda A, B, C. Kadiri unavyopanda ndio ile ngazi ya uhatarishi au tunasema risk level inakuwa ni kubwa. Lakini vyote vinavyotakiwa kuingia ni lazima vifuate utaratibu wa maombi, kwamba kama kimesajiliwa au hakijasajiliwa, kwa maana ya kwamba kutokana na ngazi ya kundi lile linalo la kifaa tiba, kuna vile ambavyo tunasema hivi vinatambuliwa tu, lakini kadiri inavyokuwa kihatarishi ni kikubwa kinasajiliwa, tunasema kiko registered. Lakini utaratibu wa kuingiza ni lazima ufuatwe kwa kufuata maombi kupitia kwenye mfumo wetu, kwamba anayeomba ni lazima aingie kwenye mfumo, ajaze taarifa zake, aweke ile ankara kifani ile ya invoice ambayo anataka kuingiza, ambayo inataja jina, inataja tarehe, inataja kiwango, inataja ni nani mtengenezaji. Then tunachakata zile taarifa na kuangalia kwamba hiki kifaa ni salama na kinaweza kikaingia.
Umeongelea mfumo, labda kwa faida ya mtazamaji, huo ni mfumo unaitwaje wa mtu kuomba kuingiza kifaa tiba ndani ya nchi ya Tanzania?
Mamlaka tunayo kupitia kwenye, tunao mfumo wetu kwa ajili ya wateja, kwa maana kwamba ili mteja aweze kuingiza kifaa tiba au kitendanishi ni lazima awe na akaunti kwenye mfumo wetu wa kielektroniki ambao tunautumia.
Kwa hivyo anaupata wapi huo mfumo?
Huo mfumo akifungua kwenye website yetu, kwenye ile tovuti yetu
www.tmda.go.tz.
Naam, hehe. Akishaingia mle tuna kitu tunaita traders, TMDA Traders Portal Account, ambapo anafungua zile taarifa zake, anajaza zile taarifa zake kama nilivyosema, ambayo inagusa eneo ambalo amesajili kwa ajili ya hilo biashara, inagusa eneo la vifaa anavyoweka, pamoja na zile nyaraka zote muhimu ambazo anatakiwa anazo, anaambatisha hapo kwenye huo mfumo. Kwa hiyo leo la msingi ni kwamba tunatumia mfumo ambao anaupata kwenye tovuti yetu, na pale ambapo anapata changamoto ya aina yoyote, kawaida anaweza akawasiliana na sisi kupitia simu zetu, anaweza kuwasiliana kupitia kwenye ofisi zetu za kanda, tukampa maelekezo ya namna ya kuweza, kwa sababu tunajua sio wote wanaofanya hizi biashara. Anaweza kama mwingine hajawahi hata kufungua huo mfumo. Kwa hiyo tunao utaratibu huwa kwamba tunaweza akapiga simu tukamwelekeza namna, lakini kibali maombi yake lazima kipitie kwenye mfumo.
Mtazamaji, huyo ni meneja ambaye anahusika na masuala mazima ya uingizaji wa vifaa tiba na vitendanishi ndani ya TMDA. Ametufahamisha hapa, ukitaka kuingiza kifaa tiba kitendanishi ndani ya nchi ya Tanzania ni lazima uingie katika mfumo. Siku zote mambo ya siku hizi yanaenda kidijitali. Kwa hivyo ukiingia ndani ya mfumo, na mfumo huu unapatikana ndani ya tovuti ya TMDA ambayo tovuti ni www.tmda.go.tz. Ukiingia mle tumeambiwa unaenda katika TMDA Traders Portal account. Pale ukiingia itakutaka ufungue akaunti yako. Kwa hivyo kila mfanyabiashara wa biashara ya vifaa tiba na vitendanishi ni lazima awe na account ndani ya TMDA ili uweze kuingiza bidhaa yako kwa ufanisi kabisa bila kucheleweshwa, lakini bila kuwa na namna yoyote ambayo itakufanya wewe uchelewe kufanya biashara. Labda meneja Kibasa tusaidie.
Umesema mtu anaingia mle anaomba, labda pia kwa faida ya mtazamaji, maombi yake ili aweze kupata kibali inachukua muda gani?
Asante sana. Tunayo maombi mawili kwa tafsiri ya kugawanya na kufanya hizi kazi, kwamba kama nilivyosema, msingi wa haya maombi ya vifaa tiba na vitendanishi, kwanza tunataka mtu amesajili. Lakini kuna kesi nyingine zinatokea kwamba kinaweza kifaa tiba au kitendanishi hakijasajiliwa, lakini kutokana na umuhimu wake wa matumizi labda katika hospitali, inawezekana hakuna mtu mfanyabiashara aliyesajili kwenye soko. Au kuna kesi nyingine inatokea kwamba kuna misaada inatolewa ambayo mingi inapita kwa ajili ya serikali kwenye taasisi za serikali au taasisi za mashirika ya dini, na kwa kutambua umuhimu wa hivyo vifaa tumegawanya vibali kwa sehemu mbili. Moja, kuna wale wanaoomba ambao tayari wameshasajili. Sasa hao ambao wamesajili, mwongozo wetu kwa maana ya mkataba wa huduma kwa wateja tulionao unatutaka ndani ya siku 3 za kazi tuwe tumeshamaliza kile tumempatia kibali chake. Nasema siku 3 zisizidi, lakini inaweza ikatolewa hata ndani ya masaa machache tu, hata ndani ya masaa 24 mtu akapata kibali chake, yule ambaye ameshasajili tayari. Lakini kuna, nimezungumzia haya makundi mbalimbali, kuna misaada hizo donation, kuna kesi ambayo kuna kitu kinahitajika kifaa tiba, lakini ni muhimu sana, hakijasajiliwa, lakini kwa kuangalia umuhimu wake ni lazima. Hii tunachomtaka mtu pamoja na kuambatanisha vile vitu vya msingi nilizungumzia, ankara kifani na vingine, tutataka kupata baadhi ya nyaraka muhimu kutoka kwa mtengenezaji wa ile vifaa ili kujiridhisha tu kwamba pamoja kwamba hatujasajili, lakini angalau hatuna mashaka sana na ubora wa hicho kitu kinachokuja. Maombi haya kawaida yanatakiwa yasizidi siku 7 za kazi. Na narudia kama nilivyosema kwenye kundi jingine, siku 7 ni kwamba hilo imekwenda sana, lakini hata ungelitoa na lenyewe ndani ya masaa 24, siku moja, siku mbili, halina tatizo. Kwa hiyo kwa msingi wa swali uliouliza ndugu mwongozaji, tuna makundi hayo mawili, ndani ya siku 3 kwa zilizosajiliwa, ndani ya siku 7 kwa wale ambao bado hawajasajili lakini wameomba kitu kinaitwa kibali maalum. Hiyo inaombewa, inaitwa special import permit, ni kibali maalum kwa bidhaa ambazo hazijasajiliwa.
Kibali kinachukua muda gani ili mtu aweze kuingiza bidhaa yake? Karibu.
Asante sana. Kimsingi vibali vyetu tunaweza tukasema tunaviweka katika makundi mawili. Kuna kundi la kwanza la wale wanaomba vibali ambao wamesajili vifaa tiba au vitendanishi. Kwa mtu aliyesajili na ameomba kibali, hawa tunatakiwa kukamilisha kibali chake ndani ya masaa 24. Kwa hiyo toka alipoomba ndani ya masaa 24 inatakiwa wameshapata kibali chake. Lakini kundi la pili, kuna wale ambao wameomba kitu tunaita special import permit, kibali maalum. Ni kibali maalum ni kile kinachoomba kwa ajili ya kifaa tiba au kitendanishi ambacho hakijasajiliwa, lakini kutokana na umuhimu wake kwamba hicho lazima kitumike, kinaweza ikawa kinatumika kwenye mahospitali, kinaweza ikawa kimetolewa kama msaada kwenye taasisi mbalimbali, na kwa kujiridhisha na nyaraka na viambatisho vilivyotolewa, mamlaka chini ya mkurugenzi mkuu inayo kifungu kinachomruhusu aweze kutoa hicho kibali. Kwa hiyo tunatoa. Sasa kibali hiki kawaida kinatakiwa kitolewe ndani ya siku 7. Na siku 7 ninazozitamka sio lazima zifike 7. Kwa hiyo inaweza zikawa hata pungufu ili kusudi kuweza kutokuchelewesha huduma ambayo inaombewa kibali husika.
Nikushukuru sana meneja Bryson Kibasa, wewe ukiwa ni meneja unayehusika na uingizaji wa bidhaa za vifaa tiba na vitendanishi ndani ya TMDA, kwa maana kwamba uingizaji nchini Tanzania. Lakini pia nikushukuru mtazamaji ambaye umekuwa nasi kufuatilia. Kikubwa ambacho tumesisitizwa ni kwamba bidhaa lazima isajiliwe. Kwa hivyo kama ni mfanyabiashara, unafanya biashara ya kifaa tiba au kitendanishi, hakikisha bidhaa yako imesajiliwa. Maanake ikisajiliwa, tumeambiwa ndani ya masaa 24 unapata mzigo wako, hamna kuchelewesha chelewesha. Naomba tupate mapumziko mafupi, na tutakaporejea basi meneja hapa ataendelea kutuelezea ni mambo gani ambayo yanafanyika, lakini kwa nini basi watu wanakuwa wanalalamika na nini tuepukane na hayo malalamiko. Endelea kuwa nasi.
Afya bora kwanza na TMDA.
Mtazamaji, kipindi hewani bado ni TMDA na jamii, na kwa siku ya leo tunaangazia namna gani TMDA imejipanga katika kuhakikisha inasimamia uingizaji wa bidhaa za vifaa tiba na vitendanishi ndani ya nchi ya Tanzania.
Tuko na meneja Bryson Kibasa, yeye ni meneja ambaye anahusika moja kwa moja na huduma za uingizaji nchini bidhaa za vifaa tiba na vitendanishi ndani ya TMDA. Meneja, karibu tena, na kama ambavyo kipindi chetu kwa siku ya leo tunaangazia namna gani huyu mfanyabiashara anatakiwa azingatie katika kuingiza bidhaa zake hapa nchini. Tunaongelea bidhaa za vifaa tiba na vitendanishi. Tunashukuru umetueleza taratibu kwa kina nini zinatakiwa kufanyika, lakini kubwa zaidi tumeambiwa kwa bidhaa ambazo zimesajiliwa basi zinatumia masaa 24. Mtu anakuwa amepata kibali chake cha kuingiza nchini. Lakini kwa wale ambao hawajasajili, ikiwa ni pamoja na uhitaji wa kile kifaa tiba na vitendanishi, tumeambiwa inachukua siku 7. Kumekuwa na malalamiko, wanalalamika wafanyabiashara kwamba mzigo wake umechelewa, umezuiliwa na nini. Unafikiri chanzo cha haya malalamiko ni nini? Karibu.
Asante sana. Ni kweli yapo malalamiko mara nyingi na sisi tumeendelea kuyapokea. Nimeeleza awali kwamba tuna vibali vya aina mbili, kwamba kuna wale ambao wamesajili bidhaa zao ndani ya masaa 24 kibali kinatoka, na kama ungechukua hayo malalamiko kwenye kundi hilo sio mengi sana, kwa sababu hao wanafuata taratibu, hawana tatizo. Lakini malalamiko mengi yanayojitokeza ni kwa wale ambao hawafuati taratibu, hajasajili lakini anataka kuingiza bidhaa. Na la kwanza anafuatilia kibali. Utaratibu wetu mzuri ambao tumeweka na ambao unawasaidia, pengine nitumie nafasi pia kwa ajili ya wale wafanya biashara ili waweze kuchukua vibali vyetu. Unaomba kabla hujaagiza mzigo, ndio vizuri zaidi. Kwa hiyo kabla hata hujaomba mzigo, unakuwa na nyaraka zako, unaomba kibali. Kwa hiyo sisi kibali huwa tunatoa kabla hata mzigo haujaja. Sasa malalamiko mengi yanatokea kwamba mtu ameshaleta mzigo, upo tayari bandarini au kwenye mipaka yetu ya kuingizia bidhaa, ndio anaanza kuomba kibali. Lakini kibali chenyewe anachokiomba, ukumbuke tayari hajasajili, kuna nyaraka hazijakamilika. Kwa hiyo ile kujibizana kwamba hiki umekosa, hiki kimepotea, ikajawa, ndo hicho ndo malalamiko yanapoanzia hapo. Kwa hiyo ushauri kwenye hili tu ni kwamba sisi vibali vyetu tunawashauri mtu, kwa sababu anajua anaagiza kitu gani, afuate tu zile taratibu. Hata kama hajasajili na ana sababu ya msingi, kama nilivyosema, pengine ni hospitali inatakiwa kutumia kifaa tiba fulani, ni vizuri ukakamilisha taratibu za kibali mapema, kwa sababu vibali vyetu vinakaa ndani ya miezi 6 vikiwa bado vinaishi ndani ya miezi 6 vinatumika, na bado hata miezi 6 ikiisha, kama hujachukua mzigo wako, haujafika, bado tena tunaweza kwa kuongezea miezi 3.
Kwa hivyo unatakiwa utoe tu taarifa ndani ya mamlaka kwamba mzigo wangu hujafika, naomba niongezewe muda.
Na wala huhitaji hata kuja, kama tulivyosema, unaingia tu kwenye mfumo, unaweka barua kwamba naomba mniongezee muda kwa sababu muda haujakamilika
Kwa hiyo mawasiliano yamerahisishwa kwa namna hiyo.
kabisa. Popote ulipo unafanya tu hiyo kazi, wala huhitaji hata kuja kwetu. Unaandika tu barua, unaweka kwenye mfumo, niliomba kibali hiki hapa lakini mzigo haujafika, naomba mniongezee miezi 3. Kawaida tunaongeza miezi 3, tunaweza kuongeza miezi 3 mingine. Baada ya hapo basi sasa tunasema hicho kibali uhai wake sasa unaisha, inabidi sasa uombe kibali. Maana yake hapo tayari karibu mwaka mzima una kibali. Tunatarajia huo mzigo labda kama kuna tatizo. Kwa hiyo lalamiko kubwa ninaloliona kubwa la watu wengi ni kutokufuata tu taratibu, ni kutokufuata kwa kweli taratibu. Kwa upande wetu tunajitahidi sana kuhakikisha kwamba, kwa sababu hii ni sehemu ya huduma, tuwahudumie wateja wetu kwa inavyotakiwa. Kwa hiyo malalamiko makubwa yanatokea hapo. Malalamiko makubwa yanatokea zaidi kwa wale ambao hawajasajili. Na kama yapo mengine madogo madogo, pengine yale ya kutokuwa na uelewa, na ambayo ndio hiyo tunatumia sana fursa pia kuelimisha watu. Kupitia hata kipindi hiki tunaendelea kuelimisha kwamba utaratibu uko namna hii ili kusudi watu wetu, wateja wetu wasikwame.
Kupitia hata kipindi cha TMDA na jamii tunaelimisha watu ni njia gani zifuatwe katika kuingiza bidhaa za vifaa tiba pamoja na vitendanishi ndani ya nchi ya Tanzania. Meneja, umeongelea kwamba kuna nyaraka ambazo huyu mtu anatakiwa akamilishe. Labda tuziangalie ni nyaraka zipi hizo?
Msingi ni katika makundi yote. Kundi lile la kwanza ambalo nimezungumzia waliosajili, ile tunaita uncracked fund, ile proforma invoice ni ya muhimu sana, kwa sababu ile ndio inayotaka kutuonyesha ni mzigo gani unaleta, nani anatengeneza, kiasi gani unacho, na kinatusaidia sana sisi pia katika kufanyia tathmini mbalimbali. Lakini Kwa aliyesajili ana kitu kingine anachoweka tu ni ile certificate yake ambayo amesajili. Kwa hiyo ndio maana kazi yake inakuwa ni nyepesi sana, kwamba umeweka ile proforma invoice, umeweka na ile cheti chako cha kusajili kwamba nimesajili bidhaa hii hapa, umemaliza. Lakini kwa wewe ambaye unaomba special permit, hicho kibali maalum, tambua kwamba huo mzigo unaoleta kifaa tiba au kitendanishi hatujui ubora wake hata sisi. Kwa hiyo pamoja na nyaraka zile ambazo anaweka aliyesajili, wewe inabidi tuongezee nyaraka nyingine. Tuna nyaraka za kitaalamu ambazo zinaonyesha ubora wa kule unakotengeneza. Kawaida viwanda hivi wanapotengeneza bidhaa wenyewe wanaelewa kwamba kuna mfano kuna vyeti vya ubora, mwingine anaita certificate of analysis. Kuna vyeti vile vinavyoonyesha kwamba tunasema vya kukidhi mifumo ya utengenezaji bora wa vifaa tiba. Kuna ISO zipo nyingi. Mfano kuna ISO 13485. Hii ni muhimu sana, inaonyesha namna mfumo wa utengenezaji wa hicho kifaa tiba kwenye kile kifaa. Kwa hiyo huwa tunawataka hizo nyaraka kwamba tuletee nyaraka hii na hii iwepo, na hii hatuwaombi wanapoomba tu kibali, ipo kwenye miongozo yetu, ipo kwenye tovuti yetu. Kwa hiyo mtu yote anataka kuagiza anaweza kasoma kwamba hivi nataka kuomba kibali maalum, ni nyaraka zipi nataka kuziweza kuzipata. Kwa hiyo kwa kuzitaja tu kwa uchache ni hizo, lakini kupitia pia tovuti yetu naweza kuona ile miongozo. Kuna mwongozo unaosema import export of medical device and diagnostics. Akisoma mle ataona taratibu zote ziko mle, nyaraka ziko wazi kabisa.
Mtazamaji, tunakumbushwa hapa namna ya kuzingatia miongozo mbalimbali, na katika uingizaji wa bidhaa za vifaa tiba na vitendanishi ndani ya TMDA kuna mwongozo mahususi kabisa ambao unakuelekeza nini cha kufuata, nini cha kuzingatia ili kuepusha malalamiko. Na meneja hapa ametueleza malalamiko mengi ya wale wanaoingiza hizi bidhaa ni wale ambao hawajafuata taratibu. Kumbe basi itoshe kuelewa kwamba kila kitu katika bidhaa za vifaa tiba na vitendanishi kina mwongozo wake. Kinyume na hapo utaishia kulalamika, lakini lengo la TMDA ni kukuwezesha wewe ufanye biashara, lakini biashara hiyo izingatie masuala ya ubora, usalama na ufanisi wa kile ambacho unakiingiza nchini, ili mwisho wa siku kwa pamoja tulinde afya ya jamii, afya yako pamoja na afya yangu na mwananchi yote ambaye anaishi katika nchi ya Tanzania. Tukiwa tuko katika ukingo kabisa mwa kipindi chetu cha TMDA na jamii, meneja, nikukaribishe kama una wito wowote kwa wale ambao wanatusikiliza, lakini pia hata wale ambao wanafanya biashara ya vifaa tiba na vitendanishi. Karibu.
Asante sana, nakushukuru sana. Rai yangu na niseme ndio kilio kikubwa cha mamlaka TMDA. Kwanza tunataka kuhakikishia kwamba huduma zinazotolewa na TMDA kwa upande wa vifaa tiba na vitendanishi kwa maana ya uingizaji, lakini taratibu hizi tunazungumzia uingizaji pia hata kwa wanaotengeneza hapa ndani, kuna wanaotoa nje ya nchi, wanao export na wenyewe wanafuata taratibu hizo hizo kwamba lazima wapate vibali vyetu. Taratibu zetu ziko wazi, ziko wazi kabisa kwenye mifumo yetu, kwa maana ya kwenye tovuti kama nilivyosema, simu zetu tunazo simu hata zile za kupiga bure kupitia kwenye tovuti ukisoma wakati wowote, tuwafafanulie, tuwaeleze, tuweze kuwasaidia kuona kwamba ni nini wanatakiwa kufanya. Nitoe tu angalizo kidogo, eneo la vifaa tiba pengine tofauti kidogo na dawa, udhibiti wake sio wa muda mrefu sana. Kwa hiyo wapo watu wengi wamekuwa wakifanya labda hii biashara huko nyuma bila kufuata utaratibu. Kwa hiyo utaratibu unapokuja wanaona ni kama kitu kigeni. Ni vizuri wakatambua tu kwamba utaratibu unalenga katika kazi ya msingi ya mamlaka ya TFDA kwa TMDA kuona kwamba tunalinda afya ya jamii kwa kuhakikisha kwamba vifaa tiba, vitendanishi vinavyoingia vyote ni salama, ni bora na vyenye ufanisi. Kwa hiyo rai yangu tu ni kwamba watoe ushirikiano, tushirikiane, lakini pia pale ambapo wanadhani tuna maeneo hatuendi vizuri, wawe huru pia kutukosoa. Na mara nyingi tunakuwa na vikao vya wadau, lakini pia kupitia namna yote ile wanaweza pia na sisi wakatusaidia kuboresha pale ambapo wanafikiri tunahitaji kuboreshwa zaidi ili tuweze kufanya shughuli nao vizuri sana. Asante sana.
Nikushukuru sana meneja Bryson Kibasa ambaye unahusika moja kwa moja na uingizaji wa bidhaa za vifaa tiba na vitendanishi ndani ya nchi ya Tanzania kutoka hapa TMDA. Mtazamaji na mwananchi ambaye uko pamoja na sisi, ni imani yangu umemsikiliza kwa kina. Kikubwa amesisitiza usiishie kulalamika.
Kama una maoni au madukuduku yoyote, wasiliana moja kwa moja na TMDA. Lakini kama unataka kuingiza bidhaa yako, hakikisha unafuata mwongozo ambao mwongozo huo ni mahususi kabisa. Kama unataka kuingiza au kama unataka kutoa nje ya nchi ya Tanzania bidhaa yoyote ya kifaa tiba na kitendanishi. Lakini amesisitiza pia malalamiko yoyote unaweza ukatupigia simu badala ya kulalamika kwa mtu mwingine ambaye hahusiki. Na simu yetu sisi TMDA tumeboresha kabisa, tuna simu ya bure. Wewe ni kupiga tu, TMDA inalipia gharama. Simu hiyo ni 0800110084. Ninakushukuru kutoka hapa TMDA na jamii. Mimi naitwa Gaudensia Simwanza, lakini bado na mimi nasisitiza, ukiwa na swali, maoni au dukuduku, usisite kutuandikia kupitia barua pepe ya tmda@go.tz au kutupigia simu ya bure kabisa nambari 0800110084. Ninakuaga kutoka TMDA na jamii, nakwambia mwisho wa kipindi hiki ni mwanzo wa kipindi kingine. Nasema kwa heri.
TMDA, mamlaka ya dawa pamoja na vifaa tiba. TMDA.